Mwambie mimi sio mwizi, sura za mwizi tunazijua zinavyokaga.
Sio mwizi, lakini mtu nishafanyiwa.
Oh, sasa nataka nikuonyeshe kuwa Kariakoo kila mtu ni mwoga, you know? Kila mtu hata mwizi mwenyewe anaogopa kuibiwa. Sasa ngoja nivae kiuni niwaonyeshe watu wanavyoogopa Kariakoo. Nishikie cameraman. Nishikie. Kwanza nivae kama Tupac mjomba, uone watu wanavyoogopa kuibiwa. Sana. Hauna kisimu hapa mjomba. Nijue na kufanyaje?
Mama make leo leo kazi ipo.
Hapa najifanya 45 namba 32. We go. Sasa anti, mimi nimekuja hapa Dar saa hizi ndo nafika hapa Kariakoo. Sasa nina changamoto moja. Kuna wanangu tulikuwa tumekuja wote Kariakoo, sasa wameondoka, afu namba yao hii hapa, nitakiwa wao ndo wanipokee. Kwa hiyo kuna namna naweza nikawa nimeshapotea, kwa hiyo niazime simu yako nipige mara moja. Lakini naenda kuongelea hapo nyuma kidogo.
Ah ah, simu yangu haiendi kokote. Unaongelea hapa hapa kama unaenda nyuma kutoka.
Ah, sasa yani sikuibii, yani sawa unaniazima, lakini naongelea kwa hapa tu kidogo. Eh? Au niamini na maana sisi.
Hapana.
Sasa ngoja, yani changamoto ipo hivi. Tukiongelea hapa utasikia, eh?
Ishakunikuta ndio maana siamini. Nitasikia nini?
Utasikia tunavyoongea. Kama salio hamna, mimi naweka, usijali sister yangu.
Mwisho hiyo ninalo ndio maana nikakuazima.
Wewe niazime tu. Niazime sister, siku moja nitakuja kutoboa hapa mjini, nitasema huyu dada alishawahi kuninyima simu yake.
Eh. Mimi ndako hapa. Yaani nishachukua simu Mbagala hivyo hivyo. Nimempa mtu Mbagala, kaongea na simu. Nasimama pembeni, huwezi amini.
Akaondoka.
Kakimbia na simu yangu hapa macho haya iPhone 11. Wewe unaweza kuamini tena tena?
Alikufanyia ubaya sana, lakini mimi sio wa Mbagala.
Huwezi kuamini. Ah, mimi binadamu sasa hivi siwaamini, yaani kiufupi niko hivyo. Yoyote yule, yaani ni muamini si.
Do. Oh, mshawishi basi mwanangu, ongea naye niazime.
Mwambie huyo hata simu yake kama inasaidia.
Mwambie mimi sio mwizi, sura za mwizi tunazijua zinavyokaga.
Sio mwizi, lakini mtu nishafanyiwa. Yaani siwezi kusema yeye mwizi maskini Mungu, ila alishanikuta. Ndio maana ninakuwa mgumu kuelewa yani.
Yaani siendi kuongea nayo mbali, yani nazunguka naye tu hapa, napiga simu hapo, kwa sababu nikiongea naye hapo utasikia, sasa inakuwa sio nzuri.
Namba nifunge, mimi nataka niondoke mimi simu yangu.
Ngoja nakusaidia hadi kufunga, unaniazima?
Nafunga mwenyewe.
Ah, okay. Nilikuwa nataka uniazime simu yako mara moja hapo. Nifanye mawasiliano hapo kwa sababu kuna mwanangu mmoja ujue kazingua, tumeiba wote pale, afu nashangaa kaondoka. Nataka nimpigie ananiambie mazaga yako wapi?
Sasa leo baba.
Hauna? Niazime bwana, sina kaa tu hapo naongea naye bwana.
Hakuna.
Ah, sasa sister bwana, simu unayo bwana. Sasa unaweka mwenyewe.
Sina kweli, nani kudanganya?
Hapana bwana, huwezi ukakosa salio bwana. Umesikia salio mimi naweka 10,000. Yaani nataka nimpigie tu, alafu niendelee na harakati zangu.
Yenyewe hata haina chaji.
Haina chaji tena.
Yaani simu haina chaji na salio sina.
Yaani mimi kilichoniuma, umeona, yaani mimi namtafuta sana. Kilichoniuma ni kwamba tumeiba wote vizuri tu hapa Kariakoo. Sana nashangaa ameondoka na mazaga, naona kama atayauza mimi nitakosa hela zangu. Ah bwana, basi niazimie hata kwa rafiki yako na kaa pale naongea naye tu chapo. Mimi sio mwizi, ukiniangalia kama mwizi fulani lakini sio mwizi.
Sina baba Anjera lakini.
Sister, mambo vipi?
Safi.
Poa. Sasa sister, kuna kitu kimoja nilikuwa nataka unisaidie hapa. Mimi nimekuja hapa Kariakoo na mwanangu hapa. Tumekuja hapa tumeiba, au sio? Sasa tulivyoiba mwanangu akapotea, akaondoka. Sasa nilikuwa nataka uniazime simu yako hapa, niongee naye hapa, niwasiliane naye.
Hakuna.
Eh? Ah, yaani umesikia, niazime simu naongea naye kwa tu kwa hapo.
Nenda Kibaka.
Kariakoo ni waoga sana. Eh bwana, sasa saizi naenda dukani, yani naingia duka lolote lile na warusa. Sister, samani mara moja. Nilikuwa na mwanangu hapa Kariakoo, tumejaribu kuiba hapa Kariakoo, kuna duka fulani liko pale tumeiba, sawa. Sasa kaondoka na mazaga, mwanangu simuoni, kwa nilikuwa naomba uniazime simu yako mara moja nimpigie.
Umekujaje kwanza bila taarifa huko ndani?
Ah, sasa pale nimeona wale pale wanaonekana kabisa hawana simu, wana maisha magumu sana. Nikasema wewe kwa hapa Kariakoo ndo unaweza kuwa na simu nzuri. Unaniazima, naongea naye tu hapo nje. Hapo hapo nyuma tusendi mbali. Bwana, hapa panaitwa Mawenzi Cosmetics. Hawa ni wauzaji wa vipodozi kwa bei ya jumla na reja reja. Eh bwana, kama una duka lako unataka kuweka vipodozi, sehemu ya kuchukua vipodozi vyako ni Mawenzi Cosmetics. Hawa wanapatikana Kariakoo, Mafia na Jangwani. Eh?